Zimekuwa nyingi. Watu wa crypto wanasema, mbona sisi watu wa crypto wanatusahau? Nasema pana, sijasahau. Maana kwamba siku hizi wewe una focus na hisa tu, na katika DM hizo moja inauliza kwamba crypto ni nini? Nikaona kwamba tuanzie kwenye crypto ni nini. Crypto ni pesa ya kidijitali inayotumia mtandao bila kuwa na benki. Ni noti, ni pesa ndio, lakini huwezi ukazishika. Crypto inatumia teknolojia ya blockchain, kwa hiyo inaifanya iwe tofauti na pesa za kawaida. Moja ya pair ya crypto ambayo tunaweza tukasema ni kama vile unaita Bitcoin, unaita Ethereum, hizo ndo pesa za kidijitali kwenye crypto. Fikirie kama vile internet maana hiyo ndo lugha rahisi na wewe kuielewa kwa haraka zaidi. Baada ya kuelewa maana ya crypto ni nini, katika crypto unapaswa kufahamu kuna wallet. Wallet ndo kama vile benki yako, sehemu ambayo wewe unaenda kutunza crypto zako. Na katika wallet tuna wallet hizi mbili, tuna hot wallet na cold wallet. Hii hot wallet ndo zile app ambazo tunaweza tukasema kama vile Trust Wallet ni mojawapo. Kuna wallet nyingi nyingi, hata Binance na wallet yake au Binance Wallet. Na hii ingine ya cold wallet ni hardware wallet. Sasa hii huwa ni salama zaidi. So baada ya wewe kuwa na wallet, inatakiwa uweke cryptocurrency au pesa kwenye wallet zako. Sasa inabidi upate wallet. Sasa pesa unazipata wapi? Ndio tunakuja kuna kitu kinaitwa exchange platform. Exchange platform tunaweza tukazungumzia Kraken, Robinhood, Binance. Hiyo ndo sehemu ambazo unaweza ukanunua, ukabadilisha, ukahifadhi na vitu vingine vinaendelea hapo. Kwa hiyo wewe unaenda ukanunua na unaweza enda kuzihifadhi kwenye wallet yako. Kumbuka kwamba kuna njia nyingi za kupata crypto. Na unapozipata unaweza kwenda kuzihifadhi kwenye akaunti yako ya wallet. So ili uweze kuelewa crypto vizuri, unapaswa kuelewa hivi vitu vitatu. Moja, aina za crypto na kazi zake. Kwa hiyo unatakiwa uelewe Bitcoin unaweza ukaitumia wapi, Ethereum unaitumia wapi. Unapaswa uelewe wallet nzuri. Hii ni kitu muhimu unapaswa kuelewa kwa sababu kuna wallet tofauti tofauti na uelewe namna kuzitumia. Tatu, unatakiwa uelewe platform, yani exchange platform. Kuna Kraken, Coinbase, kuna Binance. So unapaswa kuweka, yani ukielewa hivyo basi utakuwa umeelewa mfumo mzima wa crypto. Usisahau kwamba kwenye crypto kuna athari zake, bei huwa inapanda na kushuka. Vile vile kwenye crypto kuna scammer wengi sana. La mwisho na la msingi, naomba nikukumbushe, ukipoteza wallet key yako umepoteza crypto zako. Hilo unapaswa ujue. Kwa hiyo unapaswa uwe makini kutunza wallet key zako. Lakini tu mambo machache naomba tu nikukumbushe kwamba anza kuwekeza kidogo kidogo, usichukue pesa yako ukaweka kwenye crypto, utakuja kunilaumu. Vile vile epuka mkumbo. Mtu anakuambia fanya hivi, fanya no, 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 no. Achana nayo masuala ya kuwekeza kwenye crypto. La mwisho, jifunze sana mambo ya crypto kabla ya kukimbilia kuwekeza. Unapaswa uwe na elimu ili ujue unachokifanya ni kitu gani. Kwa hiyo hiyo ndo swala la crypto. Next tunakuja na video nyingine.